Leo nataka niongee na wewe kuhusu aina ya biashara ambayo unaweza ukaanzisha. Kama mwaka huu ulikuwa umeweka lengo mojawapo la kuanzisha biashara, lakini mpaka sasa hivi hujajua ni aina gani ya biashara unaweza ukaanzisha. Kuna aina kuu tatu za biashara ambazo unaweza ukaanzisha mwaka huu na zikawa biashara ambazo nzuri sana kwako kuanzia, na biashara ambazo zinaweza zikakusukuma mbele zikakutoa. Sisemi kwamba ni biashara ambazo zitafanikiwa moja kwa moja, kwa sababu ukiingia kwenye biashara kuna vitu mbalimbali ambavyo unakuwa hujui, kuna vitu mbalimbali ambavyo utajifunza, kuna sehemu utaweza kukwama, kuna yani vitu mbalimbali ambavyo huwa vinatokea ukiwa ndani ya biashara tofauti na pale unapokuwa nje ya biashara. Lakini kwa aina hizi tatu za biashara kuna uwezekano mkubwa sana wa wewe kuweza kufika mbali mwaka 2020 kama utaanzisha aina mojawapo ya biashara kati ya hizi. Kama wewe ni mgeni hapa, tafadhali sana nenda moja kwa moja mpaka kwenye eneo la kusubscribe ili uweze kuendelea kupata masomo zaidi yatakayokuwa yanakuja hapa. Aina ya kwanza ya biashara ambayo unaweza ukaanzisha ni biashara inayohusiana na chakula. Watu kila siku wanahitaji kula. Kila siku watu watatafuta chakula. Yaani mtu yuko radhi ajikopeshe hela lakini apate chakula kwa siku hiyo. Kwa hiyo ni kitu kimojawapo ambacho watu wanakipa umuhimu sana. Na kama inavyofahamika kwamba unapoanzisha biashara unakuwa unatatua matatizo ya watu ambayo wanayo. Yaani au kama Zig Ziglar anavyosema kwamba unawapa watu wanachokitaka ili wao wakupe wewe unachokitaka. Kwa hiyo mojawapo ya eneo ambalo unaweza ukawapa watu wanachokitaka ni eneo la chakula. Na eneo hili ni eneo pana kidogo kuanzia kwa mfano kuna watu wanahitaji mboga mboga, kuna watu wanahitaji nafaka, kuna watu wanahitaji chakula ambacho tayari kimepikwa, kuna watu wanahitaji wapelekewe chakula maofisini. Kwa hiyo ni eneo pana, ni pana, ni pana. Ni wewe unaweza tukaangalia ni eneo gani tu mojawapo unaweza ukachagua na ukashughulika na hilo. Iwe labda ni kwa kuanzia shambani, iwe labda ni kwa kuwa katikati kati ya watu wa shambani na watu wanaouza kwa jumla, au iwe kwa kumfikia mteja wa mwisho. Yaani vyovyote vile, lakini unaweza ukatafuta eneo ambapo na wewe unaweza ukakaa. Ninaamini huwezi ukakosa eneo mojawapo ambapo unaweza ukakaa. Ni eneo ambalo bado lina uhitaji mkubwa sana na unaweza ukawa pale. Eneo la pili ambalo unaweza ukaanzisha biashara yako kwa mwaka huu ni kwenye swala zima la afya. Kama lilivyo eneo la chakula, watu pia wa kwenye eneo la afya, mtu yuko radhi ajikopeshe ili aende kutibiwa. Mtu yuko radhi atumie akiba yake ambayo ameiweka kwa kipindi kirefu sana kwa ajili tu ya afya yake, ili afya yake isiweze, yani asiwe na hayo magonjwa au asiwe na kitu chochote ambacho kinamsumbua. Kwa hiyo eneo la afya ni eneo jingine muhimu sana ambalo kama unaweza ukalifanyia kazi linaweza likawa ni eneo ambalo lina manufaa makubwa sana kwako. Kwa hiyo na wewe pia bado unaweza ukaangalia ni eneo hili kama lilivyo pana, pia kama eneo la chakula. Unaweza ukaangalia ni wapi pia unaweza ukawa katika hili eneo ili uweze kuwasaidia watu kupata kile wanachotaka, ili uweze kupata kile ambacho wewe unataka. Eneo la tatu na la mwisho ni eneo la elimu. Watu wanahitaji kupata elimu, watu wanahitaji kuelimika, watu wanahitaji kujifunza vitu zaidi, na wewe unawezekana una ujuzi, una maarifa, una nini. Kwa hiyo unaweza ukawasaidia watu, lakini pia idadi ya watu inazidi kuongezeka. Idadi ya watu inavyoongezeka, manake shule zaidi zinahitajika, manake vyuo zaidi vinahitajika. Kwa hiyo ni eneo mojawapo pia ambalo wewe unaweza ukalifanyia kazi na ukaweza kuwasaidia watu kupata kile wanachotaka ili wewe uweze kupata kile ambacho unataka. Na hili eneo bado ni pana sana, kuanzia kwa elimu ya kawaida ambayo tumeizoea ya mfumo wa shule, kuanzia shule ya msingi, sekondari mpaka vyuo, au elimu za kisasa zinazokuja kupitia mtandaoni, au elimu ya kuwapatia watu ujuzi wako, au kisomo chako ambacho unacho, au kitu ambacho umekuwa unapenda kufuatilia. Kwa hiyo bado ni eneo pana ambalo pia unaweza ukatafuta eneo na kujikita pale na kuweza kuwasaidia watu. Kwa hiyo hayo ndiyo maeneo matatu ambayo unaweza ukaanzisha biashara yako kwa mwaka huu kama bado ulikuwa hujaanzisha biashara.
Kama wewe ni mgeni hapa, tafadhali sana usisahau kusubscribe kwa ajili ya mafunzo zaidi yatakayokuwa yanakuja hapa na kwa ajili ya masomo mengine zaidi. Lakini pia usisahau kutembelea Songambele blog ambapo unaweka mafunzo zaidi kila siku kwa mfumo wa makala na kule utaweza kujifunza zaidi. Ukijiunga na mfumo wetu wa kupokea makala, utakuwa unapokea makala nzuri zaidi kwenye mail yako. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye Songambele blog utakuta utaratibu huko. Asante sana, kila la heri.